Mgongano umeonekana kutokea baina ya familia ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, lakini sasa tunaambiwa kwamba ndoa ambayo inasubiriwa kwa hamu kubwa sana na watu wengi wanasubiria siku ya tarehe 14 kutatokea nini. Sasa unaambiwa kwamba kuna kitu ambacho kitakuja kutokea na kitu hicho ni kuhusiana na swala zima la Diamond Platnumz kuoa. Sasa unaambiwa kwamba hii inaweza ikawa ni ndoto ya Tanasha kwamba ipo siku moja naye pia atakuja kuolewa. Sasa unaambiwa kwamba Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna Oketch na familia yake ni kama wameweka kikao kwa ajili ya kuweza kuangalia ni namna gani ambavyo wanaweza kufanya kitu kuwa bora. Sasa siku hiyo bwana, unaambiwa ni siku ambayo si ya kukosa kabisa kujua kitu gani ambacho kitaendelea. Unaambiwa kabisa kwamba familia imejiandaa kuja kwa surprise mashabiki zake na pia mashabiki wa Diamond Platnumz, lakini pia inajiandaa kabisa kwamba Diamond Platnumz siku hiyo atakuja kuleta kitu ambacho watu wengi kuwafanyia watu wengi waweze kuwa surprised. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba ndoto ya Diamond ya Tanasha Donna Oketch kuolewa na Diamond Platnumz inaweza ikatimia. Siku hiyo kwanza tunaambiwa kwanza kutakuwepo na show kubwa sana. Kutakuwepo na show kubwa sana pale Mlimani City, na tunaambiwa show hiyo ni show ambayo imeandaliwa na Wasafi kwa namna moja ama nyingine katika kuweza kuhakikisha kabisa mambo yanaenda vizuri. Show itatumbuizwa na Zuchu. Sasa watu wanajiuliza kama Zuchu atatumbuiza, sasa hilo tukio lenyewe muhusika ni nani? Muhusika ni nani? Sasa hapa kuna mkanganyiko wa vitu vingi sana. Usipokuwa mjanja uweze kuelewa kitu ambacho kinaendelea. Sasa tunaambiwa kwamba Zari ameshapata bwana mwingine, na unaona kabisa kuna picha kadha wa kadha zikimuonyesha Zari akiwa na mwanaume mwingine, kitu ambacho kinawafanya hata familia yenyewe kuamini kabisa kwamba walikosea njia. Utamu unanoga vipi ni kwamba pale Uncle Shamte ambaye ni baba mzazi wa Simba ni kwamba ameweza kumunfollow Zari kwa sababu kwa namna moja ama nyingine Zari ameweza kuwa disappoint familia nzima. Yaani Uncle Shamte ameweza kumunfollow Zari. Hii ni kitu kingine kabisa kimeweza kuhappen kwenye familia hii. Maana yake ni kwamba wameshaanza kumdelete. Wamemdelete Zari. Lakini pia ukiachana mbali na Uncle Shamte, hata Diamond Platnumz ashia kumdelete Zari, kumblock Zari muda mrefu sana. Tunaona Mama Dangote, au sio? Mama Dangote kama Mama Dangote bwana, na hii pia Zari ameshablock. Kwa sasa basi ni kwamba kinachokuja kutokea ni kwamba mtu mwenye njia yake nyeupe kabisa inanyoka ni Tanasha Donna Oketch. Unaambiwa kwamba anajiandaa kuja kuolewa na Diamond Platnumz kwa sababu watu wamekuwa wakijiuliza maswali mengi sana kuhusiana na jambo zito ambapo linaonekana kuendelea, lakini pia tunaona wamekasirishwa na jinsi vitendo ambavyo vinaendelea vya Zari, na kitu hicho inaonekana kabisa kwamba Mama Dangote amegundua kabisa kwamba Zari the Boss Lady ana mwanaume mwingine. Kwa kitu ambacho kinaonekana ni kuweza kufuta kabisa yaliyopita na sasa hivi kuweza kumpa Tanasha nafasi zaidi ya kuweza kujimwambafai. Yaliyotokea miaka ya nyuma kuhusiana na Tanasha pamoja na Diamond Platnumz, naweza kusema kwamba ni kitu ambacho wengi walikuwa wanajiuliza kwamba imekuwaje mpaka Diamond akamwacha Tanasha. Sasa alimwacha Tanasha ili aweze kuwa karibu na watoto wake kule South Africa. Lakini sasa hivi tunaambiwa kabisa kwamba hata watoto wenyewe hazungumzi nao tena kama zamani, na tunaona sasa hivi upendo umehamia kwa bibie Zari. Upendo umehamia kwa bibie Zari, kwa bibie Tanasha, kumradhi, kwa bibie Tanasha, kwa sababu Mama Dangote aliwahi kumposti Naseeb Junior. Sasa bwana, akili ni kichwani mwako. Sasa kama Mama Dangote ameanza kumposti Naseeb Junior. Wewe unahisi ni kitu gani ambacho kinakuja kuendelea? Sasa hivi ni kwamba ni wakati wa Tanasha Donna Oketch kushine, na Diamond unaambiwa kwamba alijaribu kuangalia upepo wa Zari kama anaweza karudi mjini, lakini ameona kabisa kwamba haiwezekani. Sasa hili jambo la Zuchu ni kwamba wanalipromote, lakini kitu kitakachokuja kutokea ni different kabisa, na watu watashangaa kuona kabisa kwamba Diamond ndio kitu chenyewe alichokuwa amekiandaa. Sasa Diamond familia nzima wamemblock Zari. Diamond, Mama Dangote, Uncle Shamte, hao ni watu muhimu zaidi kwenye familia hii. Na ni kwamba wameweza kumblock Zari. Wamemblock Zari kwa sababu Zari ameweza kuwa disappoint. Ama disappoint, na inaonekana kabisa kwamba hawamuhitaji. Hawamuhitaji, na unaambiwa kabisa kwamba familia hii bwana imeungana bwana kuweza kumpa Tanasha nafasi kwa mara nyingine, na kwa sababu walikuwa wameshaanza process hapo awali, na kukumbusha tu ni kwamba process za ndoa zilianza muda mrefu sana, ambapo Tanasha alibadilisha jina akaitwa Aisha, na kama ufahamu na kwamba Tanasha sasa hivi ni mtu wa dini sana, ni mtu wa dini sana ya kiasi kwamba Mama Dangote anafurahishwa na mwenendo wa Tanasha, na Tanasha sasa hivi amejiatachi zaidi katika dini ya Kiislamu ili mambo yazidi kwenda vizuri. Sasa unaambiwa kwamba Mama Dangote ni kwamba huu ulikuwa ni mpango wa siri. Waliweza kumlagai Zari kuona kabisa kwamba labda pengine ana nafasi kubwa sana kwa Diamond, lakini kitu ambacho kinaonekana ni kwamba Zari the Boss Lady ni kwamba amechezea nafasi mwenyewe. Sasa kama amechezea nafasi mwenyewe, basi huu ni wakati wa Tanasha Donna Oketch kuweza kutimiza ndoto yake ya kuolewa na Simba. Mambo yamekuwa mengi sana na tunaona kabisa kwamba wanasema Zuchu ndo atakayeolewa, lakini bwana za ndani kabisa bwana Mama Dangote na familia yake ni kwamba hawataki kabisa Zuchu au mtu yoyote kuolewa na Diamond. Wengine wanasema Alia pengine ataolewa na Diamond, lakini hapana, ni kwamba Tanasha Donna Oketch ndiye anatengenezewa hapa picha liweze kwenda fresh kabisa. Sasa unaambiwa kabisa kwamba Mama Dangote, Diamond Platnumz, Esma Platnumz kwa namna moja ama nyingine ni kwamba walikuwa na pengine walikuwa wanahisi pengine labda pengine Zari pengine anaweza kubadilika na pia kuweza kutulia na Diamond, lakini sasa kilichokuwa kuja kuonekana ni kwamba Tanasha Donna Oketch katulia na Zari sasa hivi anaonekana yuko na bwana mwingine. Tangu Tanasha achane na Simba hajawahi hata siku moja kuonesha kwamba yuko na mwanaume, japo wanasema kwamba yuko na mahusiano na Omah Lay. So drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe.